Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV popote ulipo duniani. Tunashukuru sana kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Leo tuko na exclusive interview na shabiki maarufu kindakindaki wa klabu ya Simba, maarufu kama Mwarabu Mweusi. Tunafahamu kwamba wiki nyuma iliyopita aliweka ahadi ya kiasi cha fedha endapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi, ameweka pesa atawapa mashabiki wa Yanga kiasi cha 800,000 ambacho atawapatia. Leo tuko naye hapa Mwarabu Mweusi. Ndugu yangu, habari yako?
Safi, kwema kaka.
Fresh kabisa.
Mimi niko poa.
Naona dua lako limegonga miamba.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa, sasa tuweze kujikumbusha interview aliyofanya awali na Babu Ali aliweza kufanya interview. Tuweze kujikumbusha namna gani ambavyo alikuwa anajinadi kuelekea kwenye mchezo huu wa makundi.
Mechi ya Yanga ikishinda
Yeah. Yeah.
basi Utopolo mimi nampa 400,000. Nani shetani wa Yanga nampa 400,000, jumla 800,000. Nitazitoa hapa ofisini.
Unakuja kuzitoa hapa ofisini
Hapa ofisini nitakuja kuzitoa 800,000.
kama Yanga atapita.
Utopolo atakaa hapa, shetani wa Yanga atakaa hapa, na wewe mtangazaji utakaa hapo, na kameramani, naomba wote mkuwepo hapo. Nitatoa 800,000.
Na Mwarabu Mweusi, ilikuwaje ndugu yangu, ulibeba ujasiri gani kuweza kusema kwamba Dar es Salaam Young Africans haiwezi kupita kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho?
Naam. Ni kwa kweli nilikuwa naviona Yanga ile performance yake kati anavyocheza hapa Lupaso kwa Mkapa, ule mpira wake nilikuwa sioni, lakini kwa kweli alivyoondoka kwenda kule Tunisia, yani amecheza mpira, nikasema kweli Tanzania tukijitoa basi tunafika mbali. Ni kweli niliuona ule mpira. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, lakini hawa wenzetu Utopolo walicheza mpira.
We mwenyewe ulienjoy Mwarabu Mweusi?
Sababu nimeuangalia, sababu mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club na chochote kikiwa kizuri lazima niongee. Kwa siku ile walicheza vizuri Yanga. Yeah.
Sawa, sasa lengo letu kuweza kukuita hapa, uliweka ahadi ya pesa. Kwanza tunahitaji kufahamu hizo pesa zipo?
Pesa ipo. Pesa ipo.
Bwana we.
Pesa ninayo.
800,000?
Ninayo.
Tupatie tuone kama kwanza pesa ipo.
Hii hapa ipo.
Maana mashabiki wa Yanga wanahitaji pesa na ahadi siku zote ahadi ni deni. Kwa hiyo unadaiwa 800,000 hiyo.
Hizi hapa.
Tuoneshe 800,000 kama uko nayo. Mzigo 800,000 kweli huo?
Kama itapungua ni hela chache sana, nahisi tutaangalia hapo. Ngapi hiyo?
1 2 3 4 5 6 7
Ingine ipo kwenye simu 100,000.
8.
Ninayo hapa kasoro 80,000, hapa ninayo kuna 20,000 ninayo
Sasa uliahidi kwamba utakuja na mashabiki wa Yanga, wako wapi sasa kuweza kuchukua pesa zao?
hapa. Niliwapigia simu kama huyu shetani wa Yanga sijampata kwenye simu toka juzi. Kuna mshikaji nilimpigia nikamuuliza, akaniambia nilimuona, na Utopolo niliongea naye aliniambia anasafiri aenda kuangalia Yanga kule Kagera. Yeah.
Sawa, kwa hiyo kama mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama ambavyo unatazama kiasi cha fedha kweli Mwarabu Mweusi amekileta hapa ofisini kwa ajili ya mashabiki wa Yanga. Sasa ni namna gani ambavyo mashabiki wa Yanga waweze kuipata hii pesa ambayo wewe umeitoa?
Namba zao, sababu namba zao ninazo. Nilishaongea naye hata Utopolo. Ameniambia akirudi basi tutakuja hapa kuja kuchukua ile pesa yake. Na kingine Mgunda, na ujue leo natoa hii hapa mashabiki wa Yanga, na Mgunda leo niliahidi kwamba mechi akimaliza nimpatie ile 300,000 yake pamoja na okra 50,000 yake.
Yeah.
Kwa siku ya leo ndo nitatoa nawe pesa zao.
Sawa sawa. Sasa tuweze kuzungumzia kwanza ni namna gani ambavyo Wewe unajinasibu kuweza kuweka ahadi ya kiasi cha fedha. Watu wengi labda wanajiuliza huyu Mwarabu mweusi huyu pesa anazitoa wapi?
Mimi nafanya kazi. Nafanya kazi na mimi mwenyewe na duka langu la nguo, nauza jezi. Kama leo unaona pale duka langu ukiingia kwenye Instagram ukiandika Sima Fashion, basi utaitokea nauza jezi pale za Simba, za Yanga, nauza jinzi, magauni ya harusi. Yani vitu vyote vinahusu binadamu, mavazi na mpaka saluni ipo ya kike.
Sawa, maana tunaona ahadi ambazo huwa mnaziweka nyie mashabiki, hamuoni kwamba matokeo kama jinsi ambavyo yametokea, hamuoni kama sasa mnapata aibu? Klabu ya Yanga imeweza kuwatia aibu nyie ya kuweza kuzungumza kwamba haiwezi kufika kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Ni kweli, sababu kama siku hiyo Simba nani Yanga anacheza pale, mimi nilikuwepo na wa kwanza mimi ndio nilikuwa naongoza dua. Hata ukiangalia mimi ndio nilikuwa naongoza dua. Na kweli nilikuwa ni siku natoka nyumbani, nimeenda pale nikawa nasema kwamba game la leo ni sare, hakuna kufungana. Na kweli nilitanguliza dua. Nikaja tena hapa nikasema kwamba Yanga akishinda kule basi nitatoa 800,000. Lakini ndio hali ya mchezo, sababu mchezo una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kutoa sare.
Sawa, goli la
Waarabu wenzangu wamefungwa. Yeah.
Sawa.
Lakini na kuna kitu kingine nilikiona, hawa Waarabu wenzangu na kitu wa kufanya fair play, ila kutaka kuanzisha vurugu. Siku nyingine wasifanye tena vile.
Kwa unawapa hosia Mwarabu.
Nawatia, yani nawapa usia Waarabu wenzangu, tusifanye vile. Mpira una mambo matokeo matatu.
Matatu.
Kuna kushinda, kuna kutoa sare na kufungwa.
Na kufungwa.
Kwa ndo hivyo.
Sawa sawa, goli la Stephane Aziz Ki lilivyofungwa, wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Goli la
Aziz Ki.
Aziza. Aziza goli zuri. Unajua Aziza kila siku nikwambie kitu, mguu wa kulia hawezi kupiga. Unaona yani mpaka ageuke, na kweli kageuka kafunga na mguu wa kushoto. Goli ni safi. Ile goli tu anashinda tu, mimi nikanyanyuka nikaondoka zangu. Sikuangalia mpaka mwisho.
Ulikula chakula?
Sikula kwa kweli na ile juzi sikulala mpaka asubuhi. Nimepokea simu chini ya hata simu 200. Na wengine hata siwajui. Mwarabu mweusi umeona bwana? Sisi ndo Yanga. Mpaka sasa hivi nakuja hapa nimekutana na mashabiki wamenitukana wa Yanga. Yaani wanatamba ile. Yeah. Mpaka jana nimenunuliwa kreti za nini zile afya zile za njano katoni 5 sikunywa. Kuna mwingine sijui ananipa hivi, mwingine kaja ananipa nini nini soda ile nini kampuni ya Coca hii ile ya njano kanipa ile. Yaani ushabiki tu ile. Kaniletea kreti la soda, kanunua na kuku kapakwa rangi ya njano. Skula. Yeah.
Sawa sawa, baada ya klabu ya Yanga kuweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho, umejifunza nini sasa kwenye soka? Maana uliweka ahadi na ahadi yako haijatimia, ambayo kwamba Yanga haiwezi kuingia makundi na imeingia. Umejifunza nini kwenye soka?
Nimejifunza kwamba nilitamka kwamba Yanga hawezi kuingia makundi. Nilitamka hiyo sababu sisi Simba Sports Club tushazoea. Kwa hiyo kwa Yanga nikaona nani hawezi, kumbe kafanikiwa. Yeah.
Sawa, basi ni vyema sasa ukaomba msamaha wadau wa soka kwamba umeikosea. Soka haizungumzwi kwa maneno, soka inaonyeshwa ndani ya dakika 90. Waombe msamaha wana soka.
Siwezi kuomba samahani. Ninge kama nimekosea kwa Simba ningeomba samahani.
Kwa wanasoka.
Lakini kwa Utopolo
Sio kwa Utopolo, kwa wanasoka, sio kwa Simba, sio kwa Yanga, kwa wanasoka.
siwezi. Ninge kama Simba nimekosea ningeomba samahani. Lakini kwa timu yangu sijakosea wala haina shida hiyo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.